Moja wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara hawajacheza. Vivyo hivyo pia mchezo wa Ngao ya Jamii haujachezwa, lakini anakwambia hii leo Simba Sports Club ataokota goli 4 katika uwanja wa New Amaan Complex. Mchezo utachezwa majira ya saa 2:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na nitahakikisha update zote na kupatia. Shabiki wa Simba, karibu hapa tuzungumze, tusikie kile ambacho na wewe uko nacho. Naona umetia uzi wako, umependeza kweli kweli na bendera yako ya Tanzania. Uko poa?
Bila kuchoka, sio kupendeza tu, hata skafu inajielezea.
Kabisa. Simba?
Naipenda Simba milele.
Naipenda Simba milele. Hongera kwa kuipenda Simba.
Pamoja sana na ilipo nipo. Kwa majina naitwa Saidi Kikuji, natoka Lushoto Tanga, nawakilisha tawi la Wekundu wa Usambara Lushoto.
Wa kwetu kumbe? Kutoka Lushoto. Mpaka Dar, mpaka Zanzibar.
Mpaka Zanzibar.
Umevuka maji kwa ajili ya Simba.
Kwa ajili ya Simba.
Unataka kumuona nani hii leo?
Nataka kuiona timu nzima ya Simba kwa sababu mimi sio shabiki wa mchezaji, ni shabiki wa timu nzima. Ndio maana nawakilisha neno Simba. Kwa hiyo mimi nataka kuiona timu yangu na sio kuiona tu timu yangu. Nimekuja kuisupport timu yangu iweze kuondoka na hiki ambacho kinashindaniwa irudi nacho mjini.
Matarajio yako ni yapi hasa kuelekea huu mchezo wa Ngao ya Jamii? Maana historia inaeleza kwamba mtani ndiye ambaye anamiliki Ngao ya Jamii.
Historia imewekwa kwa ajili ya kuvunjwa. Ndio maana nakwambia matarajio yangu mimi ni kwenda kubeba ngao. Kwa sababu ukiangalia timu ninayo na sio timu. Wanasema dhamira ikipanda hata msuli unafungwa mkanda. Dhamira imepanda, msuli umefungwa mkanda. Kwa hiyo wewe unaweza kuona ni swala la muda tu kwenda kuchukua pointi na kuondoka nazo. Yaani wao wanaongea sana, lakini sisi tunasema ni vitendo dhidi ya maneno.
Kwa maingizo mapya ambayo yameingia kwenye kikosi chako ukijumlisha na yale ambayo yalikuwepo, ukitazama na kikosi cha mpinzani, unaamini kabisa mnakwenda kuwawini?
Kwanza hapo umeniuliza swali zuri ambalo nilikuwa natamani kuulizwa. Simba maingizo yaliyoingia na kikosi kilichokuwa kiwepo, yaani unaweza ukasema Simba wameboresha, kwa sababu ukiangalia misimu yote Simba anapomaliza ligi, anapoanza ligi, kuna wachezaji muhimu wanakuwa wameondoka, lakini awamu hii tumeona wachezaji wote wale ambao wamefanya vizuri wameingia na mwalimu Steven Barker, wote wapo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba dirisha dogo mwalimu aliingia na wachezaji Ismail Oliveira Ture, Lucien Deroki, Nickson Kibabage, Libasse Gueye, Anicet Oura, pamoja na Clatous Chota Chama, pamoja na golikipa Mamadou Djibril Kasali Tanja. Kwa hiyo unaweza ukaona na wachezaji ambao walikuwepo pale, ni kitu kingine ambacho kinaenda kuongezeka. Hawa walioongezwa sasa hivi ni kama kachumbari tu kwenye chakula. Kwa hiyo mimi naamini hata siku ya leo kikosi ambacho kitaenda kuanza ni kile ambacho kilimpumulisha mtani msimu uliopita mpaka akawa anaomba po.
Bila shaka ulitazama mchezo wa kirafiki dhidi ya Police Kenya kwenye siku ya Simba Day. Pengine umegundua ama umeng'amua changamoto zipi kwenye kikosi chako na unatamani hii leo Steve Barker akafanya maboresho?
Kwanza ile nikwambie, kwanza ile inaitwa kumchinja kobe timing. Yaani huwezi kuonyesha silaha zako zote kwenye tamasha ambalo utashinda kwenye ile tamasha alafu ukaja kufungwa kwenye mechi ya mashindano kama hii, inakuwa haileti maana. Sio tu watu watasemaje, inakuwa haileti maana. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna namna watu walifichiwa. Wanasema ukitaka kumuua nyani ufiche kamba. Ile ilifichwa makusudi, kwa sababu nikikuuliza hata wewe hofu yako ilikuwa ni nini kwenye mechi ya juzi? Kwa sababu wachezaji wote wa Simba unawajua, wote ambao wanafanya vizuri kwa Simba unawajua wote. Ni nani ambao unaweza ukaniambia ameondoka? Kuna muda ilipigwa kelele kwamba Libasse Gueye anaondoka anaenda Algeria, huyo si Alja. Mwisho wa siku amerudi kwenye kikosi, yupo. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna moja mbili tatu ambazo watu watakuwa wanaongea, lakini kwenye mpira lazima watu waongee maneno. Ndio maana mimi nikakwambia kutakuwa na issue ambayo inaweza kutokea leo. Tunarudi, tumekuja wote na watani kwenye boti, lakini kwenye kurudi
kila mtu atarudi kivyake.
Wao sasa sio sisi.
Wao watarudije? Na nyinyi mtarudije?
Wao watavizia, watarudi na meli za mizigo usiku.
Nyie Mapema tu.
tunarudi na kombe mapema.
Tukutane baada ya mechi.
Pamoja sana.
Yes, endelea kusalia na Manara TV kwa ajili ya kupata update kabla na baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya wananchi Young Africans dhidi ya mnyama Simba. Huku ni Peter Shalulile, Suleiman Mwalimu, lakini huku Anicet Oura, Libasse Gueye ni wachezaji ambao wanafanya vizuri ndani ya vikosi vya timu zote mbili.